Swala la Diamondplatnumz na Zuchu kuoana limefika upande wa Harmonize, na Harmonize anasema sio kwamba brother alimuoa kwa mapenzi, hapana, alimuoa ili amtulize Bi Zuhura aendelee kubaki kwenye lebo. Hayo ni maoni ya Harmonize, though hajataja jina la mtu, lakini si tuna connect dots tu jamani. Harmonize anasema aache kumdanganya binti wa watu, amwache aende, kwa sababu hizi masuala za kumpa ndoa mtu kumbe unataka abaki kwenye lebo, that's bad. Hayo ni maneno ya Harmonize ambayo ametupa tu jiwe gizani kuhusiana na ndoa ya Zuchu na Diamond, ambayo kiukweli tangu jana jioni ina trend kweli kweli kutokana na namna ambavyo Diamond mwenyewe aliaddress kwamba amewahi kuoa na aliwahi kumuoa Zuchu. And then tukaja kumsikia, I mean, tukaja kuona posti za watu wake wa karibu kama Mama Dangote pamoja na Babu Tale, bila kumsahau Juma Lokole na wengine. Wao wanaonyesha kama ni jambo la sasa hivi tu. And then ukija kuona posti ya Baba Levo ni kama kuna kitu kinaendelea. So kumekuwa na vuta nkuvute kwenye hili swala la ndoa ya Diamondplatnumz na Zuchu. Eti ndoa ilikuwa, Mange Kimambi anasema washapeana talaka tatu. Sasa which is which? Karibu sana. Hii ni E-Trending here Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. And of course, mimi ni Bintu Jerry, niko hapa na Silent Ocean, bila kuwasahau hawa ndo Simba wa Bahari. Unataka kuagiza mzigo kutoka kwao, basi wanatoa mizigo sehemu 5 duniani kuleta nchini Tanzania. Wanatoa Dubai, wanatoa China, wanatoa India, wanatoa Uturuki pamoja na Marekani. Bila kuwasahau Jizo Sound, niko nao hapa katika kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa na wewe unaipata hii sound kama ambavyo unatakiwa kuipata. So yeah, niko na Jizo Sound pamoja na Silent Ocean kwa ajili ya kukupa kile ambacho natamani ukisikie kutoka kwenye Insta story ya Harmonize. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize pale kwenye Insta story ameweka picha ya the one and only 50 Cent akiwa kwenye private jet yake, and then akaandika, kama shida ni ndoa, mbona nilimuoa? Sio kama mnavyodhani. Fun guy, let her go. Anasema you've been serious to her my bro. Sijui you never been serious to her my bro. Pretend to marry her so she can stay under the label. Harmonize anasema kama ndoa, mbona nilimuoa? Afu anacheka anasema sio kama mnavyodhani. Fun guy, let her go. You never been serious to her my bro. Pretend to marry her so she can stay under the label. Now sasa I understand kinachotokea kati ya Diamond na Harmonize. Harmonize anajifunza ya mambo kwa Diamond kuingia sehemu ambazo hazimuhusu, kwa sababu issue ya ndoa na ya Zuchu na Diamond sidhani kama ni busara Harmonize kuizungumzia, kama ambavyo haikuwa na ulazima wowote wa Diamond kuposti picha zake akiwa ameweka wimbo wa Ibraah kwenye Instagram yake, kipindi ambacho Ibraah na Harmonize wako kwenye vuta nkuvute ya Ibraah kutoka kwenye lebo. So haya mambo kumbe ameyatoa kwa baba yake wa sanaa. Kiukweli wakati dunia nzima inajadili kapewa talaka tatu, kapewa hivi, kapewa vile, mimi namuonea huruma sana Zuchu kutokana na kwamba sisi tunaona kama ni mchezo, lakini hizi ni hisia za mtu. Yani haijalishi Diamond amemuoa kwa mapenzi au kwa kumfanya abaki kwenye lebo, lakini wana consider kwamba hizi ni hisia za mwenzao na hazitakiwi kuchezewa. Hivi inakuwaje leo hisia za mtu zimegeuka kituko mtandaoni na nyinyi mnaona it's very okay kumfanyia hivyo? Yani how can it be real? Like Zuchu amekosa nini yani? Ndio maana sometimes watu unaona wanaingia mtandaoni wana shoot videos wanaanza kumshauri Zuchu. In real sense pia sipendi, kwa sababu I don't know, you guys, you should stop talking about her. Nyinyi wenyewe mna matatizo mengi tu kwenye mahusiano yenu, kwa sababu yeye ana date na Diamond na wote ni ma superstar, basi ndo mnaona igeuke topic. Lakini nyinyi wengine hata mapenzi yashawashinda nyinyi. Hamna hata mtu mmoja tunaweza kusema yule ni bwana yake fulani, hatuwezi.
Kutokana na kwamba nini, mapenzi huyawezi wewe, amekushinda, lakini kutwa kumsema Zuchu, oh Zuchu this, Zuchu that. You guys, give her a break. Hata ukikaa eti unaanza kujishoot, Zuchu, my girl, you are a superstar. You know what? Dunia inaku... Stop that, you guys, stop that. Yaani mnamfanya Zuchu aonekane kama sijui. Kwanza mi hata nimechoka kutaja jina la Zuchu kwenye upande wa mahusiano. Sijui Zuchu ndoa hivi, Zuchu ni vile tu inatakiwa kuwahabarisha, lakini kiukweli sitamani mahusiano ya mtu yawe topic kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukweli ni kwamba kila mtu anapitia stress za mapenzi. Kwa nini za Zuchu ndo mziweke kwa ukubwa huo? You guys, you have to be shame on yourselves. Lakini ndo hivyo, Harmonize na yeye ameona isipite hivi hivi na mimi nitoe kitu chochote. By the way, kama ilikupita ile post ya Diamond jana, wacha nikusomee kile ambacho alikuwa amekipost jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa ameposti picha za harusi yake na Zuchu. Hivi ni harusi? Ndoa. Ndoa yake na Zuchu, and then akaandika, miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu. Inataka uwe na moyo wa subra na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupazia ubaya fulani, wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii. Halafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu ili hali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, inataka ustahimilivu wa hali ya juu sana. Na siwezi sema eti inauweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake. Na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yoyote akijaribu kusema lolote zaidi, dhidi yangu. Na ndio maana hata interview nimekuwa nikiepuka kufanya siku hizi. Jambo si jambo jepesi, lakini faida yake, japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa. Maana vitu vyako inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti tofauti kabisa kuhusu Diamondplatnumz na kuoa. Ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamondplatnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. So akaishia hivyo kwamba amewahi kuoa na kuna siku atakuja kutuambia ilikuwaje. Kwa hiyo kwa tafsiri hii ni kwamba sasa hivi hayuko kwenye ndoa tena. Lakini ukiangalia watu wengine walivyoposti ni kama ameoa. Ameoa sasa hivi. Wanatuchanganya ise. Anyways, Harmonize ndio hivyo. Mimi nitaka nikwambie kwamba na yeye amegusia swala la ndoa ya Diamond na Zuchu. Una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry. Behind the camera ni my brother. Sostenes Ndunguru. Cheese.